So what's good my people, big up sana kwa washikaji zangu wote wa nguvu ambao kiroho safi tayari wamekwisha kusubscribe The Minute TV na kijanja zaidi wamekaa humu. Lakini kwa kuwa mshikaji wangu mpya ambaye pengine leo hii ndo mara ya kwanza kuitembelea The Minute TV, time yako ni sasa. Subscribe afu bonyeza alama ya kitufe ambayo utaiona chini ya video ili usipitwe na info zote za kijanja, trending story na matukio mbalimbali ambayo yanadondoka kupitia The Minute TV. Kiroho safi, wajanja wote tunakaa humu au vipi? Yes, so they call me Miss The Com. Na leo headlines imekamatiwa na mtoto mzuri kutoka Bongo Flava, namzungumzia Vanessa Mdee, V Money on the track, ama unaweza kumuita Cash Madam au vipi? Yes, so design kama tayari Vanessa Mdee ama V Money ameshadondosha moyo wake kule nchini Nigeria. So speaking of that, ni kwamba Vanessa Mdee sasa hivi yuko kwenye penzi jipya na mwanamuziki, mwanamitindo, lakini vile vile ni muigizaji ambaye anafanya poa sana kupitia series ya Power ambayo ilianza rasmi mwaka 2014 lakini inaendelea mpaka sasa hivi. Na ndani ya series hiyo basi kuna watu mbalimbali maarufu akiwemo msanii mkongwe sana kutoka maandishi matatu anayezungumzia USA akifahamika kama 50 Cent. So the guy anafahamika kama Oruromiti, lakini kwa jina lake ambalo linampatia ugali na umaarufu zaidi anafahamika kama Romiti. So design kama wameonekana wakiwa kule nchini USA wakila bata ndefu sana, you understand, na zile design kama mahaba kama yote ambayo yalikuwa yanaonekana yako hadharani na kudhihirisha kwamba tayari Vanessa Mdee ameshajiingiza kwenye penzi jipya mara baada ya kuwa amekaa single kwa muda mrefu, ikiwa tayari aliyekuwa mpenzi wake, namzungumzia Juma Jux ama African Boy, yeye akiwa ameshabwaga moyo wake kule nchini China. So what can we say? Hongera kwa kuvuka boda. Tunachokuomba tu dada yetu tuwakilishe vizuri, au sio eh? So iko hivyo, lakini pia katika mwendelezo wa kuendelea kuunganisha nchi tumemwona pia msanii kutoka lebo ya WCB Wasafi, namzungumzia Lava Lava ambaye hatukuwahi kumuona akionyesha mahusiano yake hadharani, hajawahi kupublish kabisa mahusiano yake, lakini recently kupitia ukurasa wake wa Instagram amemposti mwanadada wakiwa kwenye mahaba mazito
Babe, what you doing?
There's nothing.
You're snapping. You wanna hide your face. Oh, Tanzania. My name is Mr. Love Bites. And today, siko single tena. I'm not single. I'm not single. I'm not single. So mpaka weke mawigi. Watu wananieleza. Babe, say hi. Say hi again.
Hi.
Hi. Hi in Somali.
Hi. I don't know.
Yakhti, hi in Somali. Yeah?
na kuandika caption ndefu iliyomaanisha kwamba he is in love na kwamba moyo wake umedondoka. Na speaking of that caption, inaonyesha kwamba yule mdada pia asili yake ni Somalia. So design pia kama Lava Lava akaamua kutuwakilisha vizuri kule Somalia. Kwa hivyo usituangushe au vipi eh? So iko hivyo, lakini mbali na hayo watu mbalimbali wadau wa muziki wameonekana kumshushia povu zito sana Lava Lava kwamba ni kama yuko pale WCB kwa huruma ya Diamond. And speaking of that ni kwamba watu wengi wanamshushia mawe Lava Lava kwamba haendani na kasi ya wanamuziki wa WCB, wakimuondoa Queen Darleen ambaye yeye pengine yuko pale kwa sababu ya nguvu ya undugu ambao ako nao na Diamondplatnumz, lakini wananzengo wanadai kwamba kasi ya muziki wa Lava Lava, ngoma anazotoa, maonyesho yake hayaendani na wasanii wote. Kuna mdau amejaribu kutoa mfano wa mwanamuziki ambaye amechelewa kidogo kuingia kwenye lebo ya Wasafi, namzungumzia Mbosso. Anasema kasi yake ilianza taratibu, lakini tumemwona Mbosso anakuwa mtu mkubwa na anafanya shows nyingi nje na ndani ya nchi, lakini imekuwa tofauti sana kwa mwanamuziki Lava Lava mwenyewe anajiita Bite Gang, you see. So sijui tatizo liko wapi. Ukiangalia kweli hata Rayvanny alijitahidi sana kuwa karibu na boss. Unajua ukikaa karibu na Waridi lazima unukie vizuri, lakini imekuwa tofauti kwa mwana Bite Gang huyu ambaye ni Lava Lava. Kidogo tunaona kama speed yake haiko vile ambavyo kama wanavyofanya wasanii wengine kutoka lebo ya muziki ya Wasafi.
Sijajua tatizo liko wapi, ama kuna zamu pengine ya kuwa boosted ili ukiki au uwe kwenye peak au vipi. Hivyo vitu vingine nadhani anavielewa meneja ama mameneja ambao wanahusika na lebo ya Wasafi. Hebu niambie wewe, kwa kile ambacho mdau amekizungumzia, unaonaje? Is it okay kwa kasi ambayo anaenda nayo Lavalava, ama ni kweli kwamba amepoa, haendani na kasi ya wanamuziki waliopo WCB na kwamba yuko pale kwa huruma ya Diamondplatnumz? Shusha comment yako hapo chini tuende sawa, lakini nakusisitiza uendelee kupita kwenye chombo zetu Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Facebook na Twitter ni The Minute TV, lakini Instagram ni The Minute TV. Call me Miss The Cam. Endelea kukaa humu kwa ajili ya zile info zote kali na trending story. Hala girl.